Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya maneno ambayo GIGY aliyazungumza kipindi alivyoruka live. Ni kwamba GIGY bwana aliruka live na akazungumza vitu vingi sana, na moja kati ya vitu hivyo vilikuwa vikimuhusu Diamond Platnumz. Alisema kuna mtu alicomment wakati yuko live, kuna comment huwaga zinapita pale. Sasa zile comment mojawapo ni kwamba ilikuwa inamuhusu Diamond. Yaani kuna mtu alimuuliza kwamba bwana, mara ya mwisho kumuona Diamond ni lini? Hapo ndipo GIGY alivyoanza kuzungumza kwamba hakumbuki mara ya mwisho kuuona ule mdomo ni lini, kitu ambacho kuna baadhi ya watu wameona kama vile ni dongo kwenda kwa Diamond. Yani inakuwaje unasema kwamba mara ya mwisho kuuona ule mdomo? Ni jambo ambalo watu wameliona liko very offensive kwa Diamond Platnumz, na moja kati ya watu hao si mwingine bali ni Baba Levo. Ni kwamba Baba Levo bwana pia kumbe hajapendezwa na maneno ya GIGY kusema hivyo kwamba mara ya mwisho kuuona ule mdomo ni lini, baada ya kuulizwa hilo swali na shabiki kuwa mara ya mwisho kumuona Diamond Platnumz ilikuwa lini. So Baba Levo akaja akaandika, akaposti ile video ya GIGY wakati anazungumza hayo maneno, alafu akaandika pale, bwana, hii tabia ya kumparamia paramia Lukuga mwisho wake utafika tu, wewe subiri. Akasema wewe utafika tu, wewe subiri tu. So ni kwamba Baba Levo aliandika hivyo kuonyesha kwamba hajapendezwa au hajafurahishwa kabisa na kitu ambacho amekizungumza Diamond, ambacho amekizungumza GIGY kumuhusu bosi wake Diamond Platnumz. So wadau wamekuja kuweka maoni yao. Wamekuja kuweka maoni yao. Kwanza kabisa msikilize hapa GIGY alichokisema, alafu tuendelee.
Dai la show anidai Monde ananidai la show anidai mimi. Sijui hata maamuzi kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kakapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu ninamjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, maisha yake tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Wengine wanadai kwamba hii ni kutokana na kwamba GIGY sasa hivi ameanza kuwa karibu na Harmonize, ukizingatia kwamba mara ya kwanza of course GIGY alikuwa anamzungumzia negative Harmonize, alikuwa sio fan wake kihivyo, lakini sasa hivi baada ya GIGY kuonekana katika video ya dharau ambayo ni video ya Harmonize na Ibra, ni kwamba GIGY ameanza ku gravitate toward upande wa Harmonize. Na pia vile vile ukizingatia upande wa Diamond Platnumz kule bwana, kuna tetesi ambazo watu walishaanza kuzivujisha kwamba Mange alisemaga kwamba GIGY ameruka na Diamond, alafu bado anacheka na Zuchu. Zuchu akaingilia kati akazungumza vitu vibaya kumhusu GIGY, GIGY akamind akaruka live akaanza kumchamba Zuchu. Umeona, kwa mambo yalikuwa ni mengi kutokana na hizo situation ambazo zilikuwa zimetokea. So Baba Levo baada ya GIGY tena kuulizwa ile swali la Diamond, ndio maana akajibu hivyo, kitu ambacho kimemfanya Baba Levo kuchukizwa na majibu hayo ya GIGY Money. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment kama nilivyosema, kuna comment nyingi sana hapa zimejitokeza, na moja kati ya comment hiyo ni hii hapa ya Aunty Lulu. Aunty Lulu amesema kwamba bwana, sijui hata nimtaje au ni nyamaze, lakini haya maneno mkumbuke tu kwamba kwake ni kawaida. Kuna mtu hapa anaitwa Abikubanga amekuja amesema bwana, mbona caption yako ina uoga? GIGY anayajua mengi, lete mdomo wako uyakanyage. Kuna wadau wanasema kwamba GIGY Money bwana, kuna siri nyingi za Baba Levo anazijua. Kwa hiyo Baba Levo ameandika hivyo, lakini inaonekana kama vile ameandika kinyonge kabisa, hajamsema chochote vibaya GIGY Money. Yani ameandika kinyonge. Wadau wanakuambia kwamba kuna mengi labda GIGY anayajua kuhusu Baba Levo, kwa hiyo anashindwa Baba Levo kumchamba GIGY kivyovyote vile, kutokana na kwamba anajua kabisa kwamba atayakanyaga na siri nyingi za Baba Levo anaweza GIGY akazitoboa, kwa sababu ishai kutokeaga hivyo before. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hilo, pia kuna comment nyingine hapa imejitokeza. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameweka maoni, amesema kwamba huyu hapa anaitwa Precious Kwai, amesema kwamba bwana, mwacheni huyu kaka jamani, hamchoki. Mondi ana hekima, hawezi kumsikia huyu binti anachokizungumza. Hayupo live anajibu tu upuuzi, yupo live anajibu tu upuuzi. Wewe mtu we mwacheni tu aendelee kubwabwaja. Kwa ndugu anasema kwamba bwana, alafu wakimpelekaga polisi utasikia kwamba mtoto wangu ananitegemea, wakati huku anaanza mwenyewe kuwasema watu vibaya. Umeona bwana, huyo ni mdau mwingine amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba yani Mondi watu wengi sana huwa wanamuongelea ili mradi tu waweze kutrend. Kwa mtu anasema bwana, kwanza kabisa amshukuru sana na amuheshimu sana Mondi, kamsaidia vitu vingi. Kwa mtu anasema bwana, ngoja Nikamfollow kwanza huyu bidada faster. Unasema huyu Gigi mimi kabisa siwezi kumsujudia mtu eti kisa tajiri. Utajiri wake ni wake na familia yake. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kila siku mwanamke unaambiwa kabisa acheni ulevi, hamtaki. Mnaona sasa yanayotokea. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, ukimya ukimnyima hela ya kodi tu anakuwa adui yako huyu. Kuna mtu hapa anaitwa The Real Emma 27 amekuja kucomment hivyo, anadai kwamba Gigi ukimnyima hela ya kodi anakuwa adui yako. Umeona bwana, hizo bwana ni comments ambazo zimekuwa zikitokea huko mitandaoni. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, sijui hata ni commentije maana nikisema haya, siwezi kuisoma hiyo, kidogo imekuwa nyeusi. Okay, kwa ndio kila siku huyu bidada lazima atafute mtu wa kugombana naye mtandaoni. Kwa sababu ila Gigi life yako iko poa sana, hujali chochote we dada. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli ukipelekwa polisi utaanza kulia dada, kwa nini usio unanyamaza? Umeona, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sio kwamba Gigi ndo alianza, aliulizwa swali and then akajibu, lakini alivyojibu amejibu in a way ambayo watu wameona iko very offensive kwa Diamond. Ndio maana Baba Levo amekuja kueleza kwamba vitu ambavyo anavyovifanya Gigi kuna siku yake tu. Umeona, yani kumparamia paramia Lukuga ambaye ni Diamond mwenyewe, Baba Levo anamuitaga hivyo Lukuga. Amesema kwamba Gigi hii tabia ya kumparamia Diamond au Lukuga kuna siku yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini Gigi sio kwamba labda eti amemsema vibaya au amemzungumzia Diamond peke yake, hapana, amezungumzia watu wengi tu ukiachana hiyo issue ya Diamond. Umeona eh? Gigi bwana amemzungumzia pia mpaka Zuchu.
Ananidai hela ya show, anidai mimi.
Haya, so hapa nataka umsikilize the way ambavyo Gigi alivyozungumza kuhusiana na Zuchu, ambaye tunajua kabisa kwamba Gigi na Zuchu walishawahi kutupiana maneno. Gigi alimind sana Zuchu baada ya Zuchu kuonyesha, alizungumzaga, kuna majibu ambayo Zuchu alimjibu Mange Kimambi akamuingizia Gigi humo, alafu alivyomuingizia maneno kuhusiana na Gigi, yale maneno yalikuwa kama vile yanaonyesha dharau fulani hivi kwa Gigi, kitu ambacho Gigi alipaniki na akaruka kwa ajili sasa ya kumchamba Zuchu directly. Umeona bwana, so mchongo ulikuwaga hivyo pia. Nataka hapo msikilize sasa baada ya kuulizwa na mashabiki wakati ameruka live kuhusiana na issue za bibie Zuhura sasa, ambapo hapo pia ni kama vile walikuwa wamemtebua vile vile, ambapo Gigi bwana haku hold back akadondosha madongo ya kutosha. So hapa alikuwa anamzungumzia Zuchu.
Zuchu mnaongea hapana. Na sitata mpango, na sitaki kwanza. Sitaki kuwa na shughuli na maisha ya mtu. Yaani nilipofikia ni kwamba hata mama yangu mzazi akija leo akaniambia mwanangu nimechoka kuongea na nitamwambia asante mama, bye. Maana kwa mambo ya kukopa vikoba, benki za wanawake, hela za michezo, atakuwa kanipunguzia. Yaani anybody wants to be out of my life, get the out, I beg. I don't talk to anybody. Siongei naye wala sina mpango. Nimekujibu swali lako vizuri, tuendelee na mengine.
Yeah, so hiyo ni kwa upande wa Zuchu, lakini ukiachana na Zuchu pia Gigi alimzungumzia pia mpaka Nifa. Nadhani utakuwa unafahamu kuna bidada anaitwa Nifa, mfanyabiashara maarufu tu hapa town. Gigi pia alimzungumzia.
Nifa ni nani? Ndo nani? Anafanya nini? Nifa yupi? Wa Bongo Movie au huyo mdada simjui, yani siwajui. Sina rafiki ambaye kwa nani anaitwa hilo jina. Honestly simjui. Yaani sijui naongea Nifa gani hapa. Namjua mimi Nifa kwenye Uncle JJ yule mtoto Hanifa. Ndo namjua. Napendaga sana anapoact kwenye Uba na JB. That's it. Which one? Eti wewe kuma. Sasa mimi unakataa nini? Mimi kweli. Yaani mimi ni kweli. Choku.
Yeah. Lakini pia alizungumza mambo mengi sana, akasema kwamba yeye ni kichaa na vitu vingine kama hivyo.
Yaani wewe mwanaume mji una comment si Gigi unajichubua baba zima. Yaani wewe paka leo uko zako hadi hapa da una pisi nyeupe bro, si urudi Njombe mkuu. Yaani paka leo uko da una pisi na rangi, pisi ambayo kikafilter anakuwa kama Mwarabu. Si urudi Njombe mkuu. Eh? Si urudi Njombe mkuu. Mjini weupe raha. Watu tunakaza kuulizana wanapaka nini? Mimi siku nitaambia napaka mafuta ya beki na jiki, mkakoboke. Wewe unaniambia mimi mpaka tulikutana na Gigi, please please tell me what you paka, what you paka on your body, what did you paka? What did you paka? Naambia why, what did I paka? I did paka nyau nyau.
Acheni kuwachokoza watu ambao wanajua kabisa matatizo ya ubongo wanayo na vyeti vimefungiwa. Mirembe chumba 993 cha mwisho ndo chumba changu mimi Mirembe. Yaani ukiniweka huku mwanzo makelele vicha wengine pia na ushaikuona mimi ni chizi kiasi kwamba vicha wenzangu wanasema huyo leo wanampigia daktari simu, huyo anaumwa, wao wenyewe wajiona wazima.